Na mtazamaji, kama tulivyokwisha kuambia kwamba leo tutakuwa na mambo mengi mazuri kwa ajili yako, na hii ni kwa ajili ya ngoma za asili. Kumbuka kwamba Tanzania ni asili yetu, au sio bana? Yes, endelea kubaki hapo kwa sababu hii ni bonge la exclusive interview na miongoni mwa watu wanaofanya vizuri zaidi katika muziki huu wa asili, na tutazungumza nao kuhusiana na muziki huu, nini lengo lao juu ya muziki huu na kwa nini wanaufanya, wamefika wapi hata sasa. Endelea kufuatilia interview hii bomba kweli kweli. Habari kiongozi?
Safi, mambo vipi?
Fresh.
Ndio. Karibu Jikinge.
Nashukuru sana, tumefurahi sana kuwa hapa.
Sawa.
Tumeenjoy, tumesikiliza muziki mzuri by the way, ngoma zile zinavyochanganywa tukasema wow, hili ni jambo kubwa sana.
Sawa sawa.
Yeah. Tunataka tufahamu kiongozi, jina lako hasa ni nani? Ili watazamaji wakikuona huko siku moja waseme ah, yule anaitwa mtu fulani kutoka Jikinge.
Sawa sawa. Mimi naitwa Sultan Kabuta.
Yeah. Sultan?
Kabuta.
Okay.
Jina la sanaa natumia kama Kibe.
Ndio. Hapa kwenye Jikinge Youth Theater wewe unasimama kama nani?
Mimi ya mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti na mwanzilishi wa ile kundi ambao nimekuwa na wazo. Baada ya kuwa na wazo nikajaribu kuwashirikisha wenzangu, basi tukaunda kundi.
Okay.
Naam.
Tunataka tufahamu historia fupi kidogo ya kikundi hiki kidogo tu tufahamu kikundi hiki kimetoka wapi na kwa sasa tunatarajia kuelekea wapi?
Jikinge kwanza imeanzishwa mwaka 2000.
Ndio.
Mwaka 2000 ndio ilianzishwa kikundi, kimeanzishwa Mbagala Kuu, ambao watu kama 50 hivi. Kwa 2002 ndio kimeanza rasmi. Walianza na watu kama 50, lakini lengo letu kuelimisha jamii kupitia njia ya sanaa, ambao kama unavyoona ngoma za asili, lakini kuna sarakasi, kuna ngongoti, kuna michezo ya nyoka, fire dance, kwamba tunawaelimisha jamii kupitia sanaa yetu hii ya utamaduni.
Ndio.
Umeona?
Nimesikia pia zile nyimbo ambazo zinaimbwa za mazingira nini, ni jambo zuri kwa kweli.
Lakini mbali na kuelimisha jamii, lakini katiba yetu inazungumza kwamba tunainua vipaji kwenye jamii husika, lakini mashuleni, mfano kama tuna shule moja ya msingi hapo inaitwa shule ya Kibonde Maji, huwa wapo watoto hapa tunawafundisha.
Okay.
Alikuwepo kuna mtoto mmoja nadhani hapa kaondoka, tunawafundisha ili kutokana sasa hivi likizo amesimama, lakini tunawafundisha ngoma za asili. Lakini vile kuna shule ya chekechea ipo Ruzando, na vile tunawafundisha kutumia hizi ngoma za asili, kwa sababu katiba yetu tunazungumza tunainua vipaji kwa wenzetu wengine, sababu sisi wenyewe unajua tena umri unazidi kwenda, lazima na sisi tujaribu kurithisha watoto.
Unazidi kwenda turithishe watu.
Tunashukuru Mungu tunapata support baadhi ya shule watupa support ya.
Kwenye suala la kurithisha watu, hata sasa mna wanafunzi wangapi? Umenitajia shule, lakini natamani tujue idadi hata kwa makadirio, mna wanafunzi wangapi mnawafundisha?
Wanafunzi mfano kama shule ya msingi ya Kibonde Maji tuna wanafunzi 10 na shule ya chekechea Ruzando na wanafunzi 15.
10. Okay. Kuanzia mwaka 2000 hadi sasa 2024 ni takriban miaka 24 sasa, si ndio?
24.
Tunatamani tufahamu ni majukwaa yapi ambayo mlishawahi kuyapanda kuonyesha sanaa hii iliyotukuka kwa Watanzania ambao wakati mwingine wamekuwa wakiwatazama kwa takriban miaka 24 hii.
Kwanza majukwaa mengi. Kwanza Tanzania hapa ilikopo kuna jukwaa moja inaitwa Ulisi Festival.
Okay.
Tulipanda sisi, tulienda Dodoma, tukaperform Dodoma, lakini tukaja hapa Makumbusho, tukamalizia Makumbusho. Lakini kuna kama mwaka huu nahisi, mwaka jana kulikuwa na tamasha Mafia, inaitwa Mafia Island, sijui sina uhakika lile jina, lakini tulishiriki. Waziri Mkuu ndo alikuwepo kama mgeni rasmi, tulikaa kule siku tatu. Na mbali na hivyo hapa Dar es Salaam vile vile katika mahoteli tulifanya kazi White Sand, tumefanya kazi Sunrise, Amani Beach, kuna hoteli inaitwa Mediterranean ipo Kawe, kote tumefanya kazi. Na serikali vile vile katika masuala ya Wizara ya Afya na tumefanya kazi, taasisi tofauti tofauti tumefanya kazi Pasada, kwa taasisi ndugu yangu hapo alikuwepo inaitwa Lesti Lesi, tumefanya kazi TDMP, taasisi ni nyingi nikizitaja hapa naweza chungu mzima.
Okay. Mchungu mzima. Ya, nimejaribu kutazama naona mna mwendelezo mzuri, manake mna platform za kufanya hizi shughuli za sanaa.
Yeah.
Kwenye hili swala la kufanya sanaa, kwenu ninyi sanaa ni kitu cha kujifurahisha au ni sehemu pia ya kipato?
Hapana, kwanza sanaa ni kazi kama kazi zingine. Unavyoona hapa kila mtu anaishi kupitia sanaa, angalau ana kazi ya ziada, lakini yani sanaa ni kama vile katika 100% sanaa ipo 80%, 20% kazi yake ya ziada.
Okay. Lakini pia sanaa yeah. Okay.
Juzi tu kuna kijana hapa hapa katoka zake Ufaransa, Umeona, kupitia hii. Lakini mwingine akatoka Uturuki kupitia hizi ngoma.
Wanatoka hapa hapa.
Hapa wapo hapa hapa.
Okay.
Umeona, wapo hapa hapa kupitia hii sanaa, na anaendesha maisha yao kupitia sanaa. Watu wana nyumba, wamejenga nyumba kupitia hii sanaa ya ngoma, lakini wamenunua viwanja kupitia hii sanaa ya ngoma hii.
Na ninyi hasa tunataka tufahamu kutoka kwenu au kutoka kwako mwenyekiti kwamba ni akina nani hasa ni walengwa wa hii bidhaa adhimu ya sanaa ambayo mnaifanya?
Walengwa, mimi nafikiri kwanza serikali, pili hata hoteli zetu za kitalii hivi ni walengwa, sababu serikali ukiandaa matamasha yao sisi wanatualika, tukipata nafasi tunawalika, kwa sababu vikundi Dar es Salaam vingi, tukipata nafasi tunakwenda kutoa burudani na kuelimisha kupitia sanaa. Lakini mahoteli wanakuwaga na wao wanapokuwa na wageni, basi sisi wanatualika, ama Krismasi mwaka mpya wanatualika, basi tunakwenda kuonesha utamaduni wetu na wale wageni wanapenda. Au inawezekana wageni akatoka labda rais katoka nje ya nchi anakuja airport, tushapata nafasi ya airport kuzindua ndege ya Bombardier ya Magufuli, tulikuwepo pale, tumezindua, tumeipokea na tumefanya burudani kupitia sanaa.
Okay. Yeah.
Lakini hata jamii katika vyama hivi vya kawaida, mtu taasisi yake binafsi ana programu yake inahitaji mambo hayo sana utamaduni, basi tunakwenda tunafanya sanaa
Umesema sanaa ni miongoni mwa vitu ambavyo au ni miongoni mwa bidhaa adhimu ambayo ninyi kwenu sio tu mnaichukulia kwa kujifurahisha, lakini zaidi mnaichukulia kwa upana wake.
sana.
Kumekuwa na story nyingi sana kubeza muziki wa asili ya Afrika, na tumeona sasa hivi kuna miziki mingi imeingia katika sekta hii ya muziki, na hata Watanzania kusahau kwamba kuna ngoma ambazo tulikuwa tukizifanya kabla ya kuja singeli na kadhalika, si ndio? Unaambiaje waandaaji hasa, unazungumza maproducer hivi, mshae kuimba nyimbo mka record?
Nyimbo hatujaimba ila tushafanya kazi. Kuna msanii mmoja wanamuita nani, kuna Jinako kashirikishwa Jinako na jamaa anatoka Marekani ila Mtanzania.
Okay.
Kuna nyimbo hapo kama nikikumbuka naweza taka download ukatukuta sisi tupo.
Okay.
Lakini kuna nyimbo ya nani ya msanii wa Singeli huyu wanamuita nani? Uswahilini, Uswahilini si balaa nani wanamuita?
It is it?
Bax, ndio Bax.
Okay.
Kuna ile nyimbo ile Swahilini sijui nini wanapewa bure sijui nini. Tupo sisi tumefanya shooting makumbusho pale ya nani kijijini, alafu kwa makumbusho ya taifa ile kiwanda kile Urafiki. Ukiingia kwenye hiyo nyimbo kwa download tupo sisi tunachezea nyoka na kuna vijana wapo. Umeona hiyo Jikinge tupo. Kwa maana hiyo naacha hivyo, Madebe na alituchukua kwenda kuingiza milindimo ya ngoma ile na malimba. Umeona, yani kuingiza kwenye filamu yake.
Kwenye filamu, yeah.
Katuchukua hapa, tumekubaliana naye, basi vijana wameenda kushoot, wameingiza nyimbo studio. Basi ila nawaambia tu maproducer kwamba yani katika nyimbo zetu kitu cha asili ni muhimu.
Nini malengo yenu hasa kwa mwaka huu 2024 au malengo yenu ya muda mrefu, mnataka mfanye nini mara baada ya hapo? Kwa sababu tunatamani au tunafahamu kabisa mnatamani kuwa wasanii wakubwa, yani kiasi kwamba sio tu watu waanze kusema tuliwaona, watu waanze kusema kuna hawa watu Tanzania. Nini malengo yenu hasa?
Sisi kwanza malengo yetu yani ili kundi Jikinge lifike mbali, tusiishie hapa Tanzania.
Okay.
Na hawa yani wawe at least hata mtu anazeeka anasema bwana na mjukuu wake au mwanae anambia bwana, umeona kitu hichi, labda nyumba hizi kadhaa nimepata kupitia sanaa. Yani heshima iwepo zaidi. Yani tusiishie Tanzania, tutoke hata nje za nchi, maisha yetu yawe labda huko, lakini tunatumia yani sanaa ndo kama kigezo, kitu kikubwa zaidi.
Yeah.
Umeona, kwa lengo letu ni kubwa sana. Yani kundi yahitajika kwamba yani hata mtu akikaa aseme ah, nikienda Mbagala kuna kitu fulani mimi nakipata Jikinge.
Okay.
Umeona eh? Nikiwafuata Jikinge basi kuna jambo fulani wanaweza kunifanyia kitu ambacho nakihitaji mimi. Umeona, ndio lengo letu kubwa sana, tusishie hapa. Na sisi ndio maana napenda kuwalisha vijana kutokana na sisi tunajua tena umri unazidi kwenda. Kama wale vijana watakuwa mwao, yani kama Jikinge B, sisi tunaweza tukakaa pembeni tukawasaidia wale kuendelea zaidi yani.
Okay. Licha ya matamasha mliokwenda na mambo mengi kadhalika mliofanya katika tasnia hii ya sanaa, tunataka tufahamu kwa namna gani serikali imekuwa ikiwashika mkono kuhakikisha sanaa yenu inaenda mbali.
Serikali mimi nafikiri kwa mama yetu Samia, mimi nafikiri ana baya.
Anajitahidi sana, ila labda watu tu wa chini wanakuwa ndo kama sanaa yetu kama wanaidharau fulani. Umeona kwa sababu gani? Sisi tukikwambia toka mwaka 2000 hatujai kupata kazi katika wilaya yetu sisi ya Temeke ya ofisi ya utamaduni. Yaani kupitia kazi pale, sababu tupigiwe simu bwana, kuna moja pia hatujai kupata kazi, ila sisi juhudi zetu sisi kwenda katika mahoteli, labda kuna taasisi fulani tushawahi kufanya nao kazi, jaribu kuwaomba bwana, kuna moja mbili tatu, tunaomba basi, wanatualika, tunapatana nao, maisha yanasonga. Na labda ushauri kwa serikali, yaani kwa waziri husika, mimi nafikiri Dar es Salaam tuna mahoteli mengi, wangekuwa wapo wana utaratibu wa kuambia wale mahoteli at least kila mwezi wa watu wanaonesha utamaduni wa Tanzania, yaani iwe ya vyakula iwe na ngoma, yaani iwe lazima kama upo Tanzania una hoteli yako ya kitalii, basi tunataka ngoma ziwepo kila mwezi, sio labda kila wiki, labda kutokana na pesa labda, au sio?
Kuwepo na tamaduni ziwepo,
Kila mwezi wana utaratibu huo. Mtu upo pale anakunywa togwa, mtu upo pale anakula dafu, mtu upo pale anakula muhogo wa kuchemsha, lakini anakula muhogo wa kuchemsha, akiangalia kule anakuta ngoma zinalindima za utamaduni.
ngoma zinarindima.
Wangekuwa wanafanya hivyo, mimi nafikiri utamaduni ungekuwa umekuwa zaidi.
Mr. Sultan, kuna jambo hapa nataka utuelezee, tulielewe vizuri. Tumeona wasanii wengi wa muziki Tanzania wakiwa wanalipwa fedha nyingi sana katika show, namaanisha maonyesho. Ninyi nao ni miongoni mwa wasanii hao. Vipi hali yenu kwenye masuala mazima ya malipo? Watu wanawazingatia vile ipasavyo?
Yaani kuzingatia hapo ndo tatizo. Inawezekana sisi kikundi cha ngoma, lakini wewe ukawa unaimba nyimbo, ukifika jukwaani wewe unaweka CD au flash, ama kawaida unafuatisha wewe, maisha yanasonga. Sisi hatuweki flash wala CD. Umeona vijana live na watu wanatoka jasho, lakini yale malipo wanaolipwa yule pale mtu mmoja na sisi tofauti.
Nyinyi mnapiga live,
Inawezekana yule akalipwa hata milioni 5, lakini sisi tukachukua hata laki 5. Umeona kwamba watu wamekuwa wameudharau. Mfano, ushaona labda TV gani zamani kwa TBC walikuwa na kipindi cha utamaduni, sijui sasa na ITV, sijajua sasa hivi kama zipo, sifuatilii sana. Ushasikia mtu anaweka kipengele cha utamaduni, yani iwe kutwa mzima inapigwa ngoma tu. Na hii TBC wanacho hicho kipindi kama sikosei, lakini TV zingine au redio zingine za kawaida hamna.
watu wanaenda na usasa.
Na usasa usingeli mtu kaimba ukiweka nyimbo yake si nani mara ukija huku, yani kwa maneno wao wenyewe vyombo vya habari takiwa wao sasa ndio vipromo. Lazima upromo ili mradi watu wapate kusikia na kuvielewa. Lakini hata hoteli kama kila mwezi unafanya jambo fulani moja mbili tatu, hoteli zote za Tanzania, useme unazungumza Tanzania kote, kwa maana nini, hata mikoani huko wangekuwa na programu yao kila mwezi wana kitu fulani, mimi nafikiri hata sisi usingetukuta hapa.
Okay.
Yaani ungetukuta sisi katika level nyingine, inawezekana tuna jengo letu kubwa la mazoezi.
Na mazoezi.
Yaani wewe ukiingia tu mule unakuta yes, ya hii kweli.
Miaka 24 ni mingi sana.
Sana.
Nini rai yako wa Tanzania na watu ambao sasa hivi wanakutazama kupitia televisheni hii, kuwapa chachu kwamba kuna kitu lazima wafanye katika sanaa hii?
Rai yangu kwa Tanzania na jamii inatuzunguka kwamba niwaambie hii ni kazi kama kazi nyingine. Sababu tunadharaulika sana, mtu akionekana mtu anacheza ngoma, yani anaona kama hana kazi ya kufanya. Umeona, yule muuni tu hana kazi ya kufanya, kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine. Tunaomba tuheshimu, yani tuheshimiwe. Umeona, kama unavyoheshimu muziki, unavyoheshimu wasanii wetu wa Singeli, wasanii wa Bongo Flava, basi na sisi utamaduni tunaomba tuheshimike. Umeona, hata serikali naomba vile vile kwamba wawape, yani wawape agizo mahoteli hata vyombo vya redio kwamba lazima watafute japo kipindi kwa ajili ya ngoma za asili. Kama nyinyi mnavyokuja kutuhoji, tunashukuru kwa kufika, lakini hata online zingine za TV, ma TV, ma redio wawe na vipindi vyao kuhusu ngoma za asili.
Bana, nilikuwa na mwenyekiti wa Jikinge Youth Theatre ambaye ni muasisi pia wa shirika hili zuri ambalo linacheza ngoma za asili na kupiga vyombo vya asili, na tumesikiliza muziki mzuri, tumetazama show nzuri. Nikupatie tu rai Mtanzania ambaye kwa sasa unafuatilia TV yetu hii kwamba una kila sababu ya kusapoti mziki kwa sababu asili inalindwa kwa gharama yoyote ile.